Bwana. Kwa nini tunamshukuru Mungu? La kwanza, shukrani inathaminisha kilichotolewa. Shukrani inathaminisha kilichotolewa. Nini kimetolewa? Kila mtu mmoja mmoja ana mambo ambayo Mungu amemtendea. Ili thamani ya yale mambo ionekane ni pale tunapomshukuru Bwana. Katika maisha ukapewa kitu kikubwa sana, usiposhukuru umeshusha thamani ya kile ulichofanyiwa. Ukifanyiwa kitu kidogo ukamshukuru Mungu na kile kidogo, umeongeza thamani ya kile ulichokifanyiwa. Kwa hiyo ukubwa wa lililofanywa si lile tendo la kufanywa, lakini shukrani inanyanyua value, inainua kiwango cha jambo lililofanywa. Huwa na msemo wangu nasemaga, kabla halijajibiwa ni la thamani, likishajibiwa si la thamani. Hiyo ni kawaida ya mwanadamu. Kabla ya kujibiwa, watu wasema Mungu akinifanyia hili, yani hili likikamilika, sijui nitampa nini Mungu wangu, sijui nitawaambiaje watu, nitatoa sadaka shukrani, nitafanya nini? Lakini likishafanyika ile thamani inashuka. Sasa namna ya kulifanya iwe na thamani tena ni wewe kushukuru. Ukishukuru unarudisha viwango vya thamani ya jambo kama kwamba hujalipata bado. Jambo la pili, shukrani au tendo la kushukuru inafungua mlango wa pili wa majibu. Lile tendo la wewe kushukuru unamshawishi aliyekupa kukupa tena. Usiposhukuru, aliyekupa hakupi tena. Au shukrani inamshawishi mtoaji kuendelea kukupa tena. Kuna watu wanafanyiwa Mungu na Mungu mambo fulani, alafu Mungu yeye ili umshukuru. Kwa kifupi, shukrani ni ibada. Sasa ibada haifanywi kimya kimya. Ibada kuna mtu yuko mbele anaabudiwa. Kwa unapomshukuru Mungu ni lazima pawe na watu ili value ya kitu kionekane. Unasema ese, huyu amenipa maji. Kuna watu wasikie kwamba huyu amenipa maji. Wasiposikia haijawa shukurani. Lazima useme kwamba fulani kanipa maji. Unaposema aliyekupa unamuinua. Unapomuinua inakuwa ibada, maana aliye juu ndiye anayestahili kuabudiwa. Kwa namna moja au nyingine, mtu akikufanyia kitu humshukuru yeye. Unamshukuru Mungu kwa Mungu yeye kwa niaba ya Mungu, yaani amemwakilisha Mungu. Namshukuru Mungu kwa ajili yako, sio yeye anayefanya. Maana hakuna anayestahili kupokea shukrani ila mmoja aliyemuumba. Kwa hiyo unashukuru hata kama mtu amekupa kitu, unashukuru kwamba asante mchungaji Erasto, umenipa hii Biblia. Aliweka moyo wa kutoa kwa Erasto, si Erasto. Glory to God. Aliyeweka moyo wa kutoa ni Mungu mwenyewe. Sasa tunapomshukuru Erasto ni kwa niaba ya Mungu, na kama ni Mungu akiabudiwa, jina la Bwana libarikiwe sana, akisifiwa kwa shukrani, ni lazima watu wasikie.
Amen. Mwambie mwenzako, ukiona vinaelea vinaundwa. Waingereza wanasema nothing just happen. Mambo hayatokei tu. Mambo yanasababishwa yatokee. Na katika maisha tunaishi maneno. Logic. Wewe yalitangulia maneno alafu ndipo ukaja. Tunaishi maneno. Maneno ndiyo maisha. Sasa kwa kifupi, maneno ni nini? Maneno, Esther, ni umbo au sura ya roho. Narudia, maneno ni umbo au sura ya roho. Sura ya mawazo. Sura ya mawazo. Yaani ukimwangalia mtu amekaa, kuna mambo anawaza. Yale maneno, yale mambo yanakuwa ni mambo yako rohoni. Anapotamka anayapa mwili. Anayapa mwili. Kwa hiyo maneno ni sura ya roho au mawazo. Ina maana maneno ndicho kifaa chenye nguvu katika maisha ya mwanadamu. Maana kumbuka, walio rohoni wana nguvu zaidi ya walio mwilini. Na kama walio rohoni wana nguvu zaidi ya walio mwilini, ina maana walio rohoni wanatambulishwa kwa maneno. Yale maneno yao yale ndiyo picha ya yale wanayowaza. Maneno ni daraja la ulimwengu wa roho. Yaani kila mtu aliyeko hapa tuko hivi kwa sababu ya maneno. Maneno yalitangulia na sisi tunafuatisha. Mtu yuko mahali anatamka jina lako, anatamka baraka, nataka hivi baraka, nataka hivi baraka, nataka hivi baraka. Ukisikia hayo maneno, dawa ya maneno ni maneno yanapingwa kwa maneno. Tunataka tutoe maneno sasa yatakayopinga maneno yaliyotangulia juu ya maisha yako. Na ndio maana hata niseme kuna watu ambao mmeambiwa kwa maneno kabisa kwamba wewe hutafanikiwa, wewe hutaweza. Hayo maneno yanatakiwa yapate maneno. Dawa ya neno ni neno. Nimefanya tafiti mbalimbali kwamba watu wapo kwa sababu ya maneno yaliyotangulia. Upo hivyo kwa sababu mtu alisema kwamba yule hata akizaa kitakachozaliwa hakuna lolote, akatamka yale maneno, alafu alipotamka akatolea sadaka. Alipotolea sadaka, yale maneno yakitolewa sadaka yanafanywa sheria. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kila kitu kilitokana na neno. Ukisema unatengeneza. Upo hivyo kwa sababu ya maneno yaliyotamkwa, yaliyonenwa. Mtu akatamka vitu, akatamka vitu, akatamka vitu, alivitamka vitu. Yapo mashetani. Chunga sana kusema neno ovu kwa mwenzako. Ulimwengu wa roho kuna mashetani yanayozunguka yanasubiri watu waseme yahalalishe. Ulimwengu wa roho hauna nguvu pasipo mwenye mwili, na mwenye mwili hana nguvu pasipo ulimwengu wa roho. Ni vitu vinavyotegemeana. Yaani wasipokuwepo walioko rohoni, wenye mwili si kitu, na wasipokuwepo walioko mwilini, wenye roho si kitu. Ni vitu vinavyoenda share, vinafanya kazi kwa pamoja. Roho zinasubiri wenye mwili watamke ili iwe sheria yale walioyatamka. Wakisema kwamba tunatamka mwaka huu lazima augue, yule ataugua, tunataka asifurahi, ateseke, augue. Wakitamka, mashetani yanatekeleza hilo. Kama husemi, umejionea mwenyewe. Kama huna tabia ya kusema, umejionea mwenyewe. Lazima uwe na tabia ya kusema jambo. Unaposema kitu unajitendea haki katika maisha yako. Biblia inasema Elisha, mbingu na nchi vinaweza vikatikiswa, lakini neno la Bwana Ndicho kitu pekee ambacho hakiwezi kutikiswa. Vile vile mtu anaweza akawa jasiri au shujaa wa mambo kadha wa kadha, lakini akiwa dhaifu katika maneno, maisha yake yamevurugika. Daniel aliomba siku 21. Zilipotimia Daniel, hatima ya hitaji lake ikafika. Nilipokuwa namuomba Mungu, amenithibitishia kuna watu wako hapa wana mahitaji sio la mwaka mmoja, sio la miaka miwili, wana mahitaji yameenda sasa kwa muda. Huu ndio mwaka ambao mahitaji yenye mlolongo wa muda mrefu hatima yake inakwenda kufika. Sema amen. Bwana ananiambia mchana wa leo, huu ni mwaka ambao mahitaji yale ambayo wengine walijua watakufa nayo, asema Bwana wa majeshi, hutakufa nalo. Huu ni mwaka wa hitaji hilo kufanyika. Jina la Bwana libarikiwe sana. Huu ni mwaka yanakwenda kufanyika. Siku namba 21 ni namba ya God intervention, ni namba ya Mungu kuingilia, ni namba ambayo Mungu hatakuachia mwenyewe, ni namba ambayo Bwana anaingilia kati ili nini kitokee? Ili utukufu wake uje uonekane. Vile ambavyo vilieleweka kwamba hiki hakitafanyikaga, mwaka huu namba 21 vinakwenda kufanyika. Hebu sema vinakwenda kufanyika. Sema vinakwenda kufanyika. Magonjwa yale yasiyopona, yale ambayo inajulikana kwamba huyu akiugua ugonjwa huu hauponagi, namba 21 ni intervention ya kimungu, kwamba yale ambayo katika uwezo wa kibinadamu hayawezekani, namba 21 yanakwenda kuwezekana. Sema kwa jina la Yesu, yanakwenda kuonekana. Sema kwa damu ya Yesu Kristo, yanakwenda kuonekana. Yale ambayo yalionekana hayatafanyika. Mungu ameshuka mwaka huu kuonyesha yeye ni Bwana. Morabakana masheke moganda barabara. Natamka ule ugonjwa ulioshindikana kwenye maisha yako, damu ya Yesu inanena mema. Kwa kupigwa kwa Yesu Kristo, yale mambo yanakwenda kufanyika. Naona kuna watu ambao walishakata tamaa, maneno haya yalishawakatisha tamaa. Bwana anataka aanze safari mpya na wewe. Maandiko yanasema utambi ufukao moshi hawezi kuuzima. Kuna watu wanataka utambi ule uzimike, maisha yako yaharibike, lakini Jehova yuko hapa mchana huu wa leo kwamba kila utambi unaofuka moshi juu ya maisha yako, yeye hata uzima. Yapo maisha tena juu ya maisha yako. Wakati umenyosha mkono wako juu, nyanyua kichwa chako kwa Yesu, mwambie Jehova, nalipokea neno hilo kuwa njia ya maisha yangu tena. Yale yaliyoshindikana kwa mwaka jana, mwaka huu sasa yanakwenda kuwezekana. Kila neno lililotamkwa ovu juu ya maisha yangu, sema neno hilo halina nafasi katika jina la Yesu. Amini utaona, amini utaona, amini utaona. Bwana atageuza mambo, Bwana atabadilisha mambo. Yale ambayo ni mazito anayageuza. Wewe tamka kusema, Baba, kila neno walilotamka juu yangu, anza kupinga maneno hayo. Wengine walisema hutapona, wengine walisema hutafanikiwa, wengine walisema hutaolewa, wengine walisema hutazaa, wengine walisema hutafanikiwa. Anza kupinga maneno hayo, anza kuyakataa maneno hayo. Wakati wa Yesu umefika na saa ya Bwana imefika kwa ajili ya kubatilisha kila neno yakabagina mogata barabara. Na Hatakufa. Nasema hatakufa. Hatakufa. Kila neno ulilonena siri tunalipinga katika siri yake hiyo hiyo. Kila neno lilotamkwa katika ulimwengu usioonekana, neno hilo tunalipinga kwa jina la Yesu. Waingilie kati na kubatilisha kila maneno ya kuzimu, kila maneno ya ibilisi, kila neno la kuzimu halina mamlaka. Lakabababashaka yoko lina makina mokata la e pepo ulemavu, ewe roho ya kuzimu, ewe roho ya shetani, rakabagata, leo ninakuhukumu ile hati ya mashtaka uliyokuwa nayo juu ya mwanamke huyu, leo ninaivunja vunja na kuichana chana. Ninatamka uzima. Moto wa Bwana uvunje kila agano, kila agano lisilotokana na Bwana, kila hati ya mashtaka, kila maneno yaliyonenwa ninayabatilisha. Yamebatilika sasa, yamebatilika sasa. Naliona jeshi la malaika, lakini nawe nena, nena sasa, nena sasa. Nabatilisha uchawi huu, na ugeuza uchawi huu, naligeuza neno hili, naiondoa roho hii walioiweka moyoni mwako na kuondolea agano hili, ninalikataa. Anza kujinenea maneno, anza kubatilisha kila neno waliokutamkia, anza kukataa kila walichokisema juu ya maisha yako. Jinenee sasa maneno. Hii ni saa ya Bwana juu yako. Mambo mapya yanaenda kufanywa na Roho Mtakatifu. Kazi mpya inaenda kufanywa na Bwana juu ya maisha yako.
Kwenye jina hilo naifuta hiyo damu, naifuta hiyo damu, naita damu ya Yesu, damu ya Yesu kwa jina hilo. Nasema damu ya Yesu kwa jina hilo, damu ya mwana-kondoo, ninabatilisha agano ovu. Hebu sema Bwana Yesu, wote tuseme Bwana Yesu. Sema kwa sauti, Bwana Yesu, kuanzia sasa maagano yao juu ya maisha yangu, maagano yao juu ya afya yangu, wewe, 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 umeng'ang'ana nini? Ile damu naipinga, naipinga. Kuna kitu wameweka kwenye tumbo, ninabatilisha, simamisha. Simama. Yesu ameapa kwa nafsi yake mwenyewe, akatamka akasema, hakika kubariki nitakubariki. Nami natamka laana zote zimevunjika, bali baraka ya kiungu inatenda kazi juu yako sasa. Pokea neno la Bwana kwa unabii wa maisha yako. Naona kuna wanawake ambao wamekunja sura juu yako. Nataka wamuone Yesu, nataka wakutane na Yesu sasa. Kila roho na agano iliyo juu ya halitafanikiwa. Mapepo mnaonyonya damu usiku, rudisha damu hii, rudisha kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hamtatumia damu hii tena. Kila maneno yaliyotamkwa ili ufilisike, ninayaondoa kwa jina la Yesu. Sema amen. Kila anayetembelea nyota yako ya biashara katika jina la Yesu Kristo, sasa nyota hiyo iondoke kwake ije kwako. Sema napokea. Naitamkia mikono hiyo kushika visivyoshikwa. Natamka kushika visivyoshikwa. Nataka niondoe mapooza. Wanaostahili kubarikiwa ni wana wa Mungu. Kwa nini? Baba yetu Ibrahimu aliambiwa, hakika kubariki nitakubariki, nitakuzidisha na nitakuongeza. Wajanja wamegeuza, wamepeleka kwao. Mwambie leo zinarudi kwako kwa jina la Yesu. Wangapi wanaamini baraka zinarudi kwako? Haya, iangalie mikono yako sasa, itamkie maneno. Kuanzia sasa utashika visivyoshikwa. Kila roho ya mapooza inaondoka sasa. Kila roho ya chuma ulete inaondoka sasa kwa jina la Yesu. Wangapi wanaamini kwamba hakuna hirizi itakaowazuia? Wangapi wanaamini hakuna hirizi itakaowazuia tena? Huu ni mwaka wa watu waliobarikiwa. Narudia, ni mwaka wa watu waliobarikiwa. Umebarikiwa. Bwana amekukubali na ipo neema kubwa inayokuja juu.
Ipo neema kubwa ya ajabu inayokuja juu yako, neema ambayo si ya kawaida. Laka bagata la umekubalika. Roho wa Bwana ameyakubali maisha yako. Mashtaka yote yamefutwa. Pia na kibali kipya juu yenu. Mtaenda kwa safari ndefu ya mafanikio, na kila kilichokuwa kimetamkwa kwa ajili ya kuwazuia. Kuna watu wanasubiri mshindwe, ili hamtashindwa. Njia imenyooka. Alianzisha kazi mioyoni mwenu, ataimalizia. Watu watashindana na nyinyi. Mwaka mmoja nilienda Meru nikamwona mwanamke mmoja. Mwanamke huyo mbele alikuwa na sura mbili. Sura moja ilikuwa yani ana sura huku na ana sura huku. Sasa sura ya mbele ameshika Biblia na kitabu cha nyimbo, anaenda kanisani. Sura hii ya huku ameshika vibuyu na hirizi. Mwanamke yule anatawala Meru, anafanya wa Meru kumwabudu Mungu lakini kumwabudu shetani. Mwanamke huyo umemshinda. Watu wako wamebarikiwa, hatashindana na wewe. Nguvu za Bwana ziko juu yako, baraka za Ibrahim ziko juu yako. Atakayekuja juu ya maisha yako, Bwana atamkemea, Bwana atamkemea. Erasto, simama. Yoshua siku moja alikuwa amechoka, nguo zimechanika. Bwana akatokea, Bwana mwenyewe akasema, Bwana akukemee shetani. Hiki si kinga kilichowekwa kilichotolewa katika moto. Wewe ni kinga kilichopo motoni. Hakuna atakaye kushinda. Wewe ni kinga kilicho motoni. Hakuna atakaye kushinda. Hakuna. Ipo neema na uwezo usio wa kawaida ambao Bwana ameweka ndani yako. Naona maneno yako yanapewa mamlaka. Naona upako usio wa kawaida. Bwana ameyathibitisha haya. Huduma yako inabadilika, unageuzwa na Bwana juu ya maisha yako. Mungu anakwenda kufanya hayo. Mungu anawapa kucheka. Nasikia sauti ambayo huwa naisikia. Nasikia sauti ya kilio kinacholia, mtu analia kilio kisichokatika. Amelia mpaka sauti imeshuka. Mungu anageuza sauti hiyo kuwa kicheko. Narudia, Mungu anageuza sauti hiyo kuwa kicheko. Wapo watu wanasubiri uanguke, asema Bwana, hutadondoka. Yeye alianzisha kazi nafsini mwako ataimaliza. Hakuna atakayeanguka. Mwaka huu hutakufa. Watakaokufa wewe hupo. Hakuna atakayekufa. Mwaka huu utafikia ndoto za maisha yako. Wana